Kahama tuna changamoto, nikianza na swala la utirishaji wa maji taka hasa kwenye mitaro ya maji ya mvua. Na kuna maeneo ambayo ukiangalia kiuhalisia ile water table ya maji kweli ipo juu, hivyo inasababisha watu wengine kupitia hiyo sababu kuweza kutiririsha maji taka. Wakati kwa mujibu wa sheria ndogo za usafi wa mazingira za manispaa pamoja na sheria ya uhifadhi wa mazingira mwaka 2004, hayo yote ni makosa. Endapo mtu anafanya utiririshaji wa maji taka yaliyo maji taka, watu wanaamini tu kwamba ni yale maji labda ya kutoka kwenye vyoo, kitu ambacho sio kweli.
Mm. Eh.
Maji yote yaliyopita kwenye matumizi, yalikwisha pita kwenye matumizi ni maji taka. Aidha umepiga mswaki, bafuni umeoga, umeosha vyombo, umenielewa, umefua, yote hayo ni maji taka na ni marufuku kutiririsha kwenye mitaro ya maji ya mvua.
Mm. Mm.
Tunapata changamoto hasa kwenye masika, watu usiku wanafungulia vyoo, wanafanya nini, na baadhi wengine tunawakamata, tunawachukulia hatua. Mimi niwaombe wananchi, kila mtu awajibike kuweza kuhifadhi maji taka, kwa maana kwamba kutengeneza miundombinu na wasitiririshe maji kwenye mitaro ni kosa, ambapo ukikamatwa unachukuliwa hatua ikiwemo ni kulipa faini isiyopungua 200,000 mpaka milioni, kitu ambacho ukiangalia na sasa hivi bora kila mtu atimize tu wajibu wake. Hali ni ngumu tunafahamu, na kuna watu wengine wanafikishwa mpaka mahakamani.
Eh.
Tunashukuru pia ukilinganisha sasa hivi na mwanzo tulipata shida sana. Kipindi kile zamani unakuta mtu ana familia yake ameunganisha bomba moja kwa moja mpaka kwenye mitaro.
Mm.
Kuna kipindi tulifanya operation na tuliweza kuyafukua yale yote mabomba ambayo tulishabaini na tulichukua hatua. Hivyo bado wengine bado wanaendelea na hiyo tabia, na tukibaini tunafuatilia, tunachukua hatua. Niombe wananchi tu waweze kuzingatia swala la kuacha kutiririsha maji taka ovyo. Katika swala lingine ulilosema hasa katika upandaji wa miti kupendezesha mji wetu, ni kweli tulishafanya program moja kipindi cha nyuma kuhakikisha kwa mfano kuanzia ile barabara yetu ya kuanzia Phantom pale kwenye kona kuelekea mpaka kule Karagwesheli kule, tulipanda miti.
Mm.
Tulipopanda miti, na nitakupa mfano, ukiangalia pale katika hospitali yetu ya manispaa kuanzia pale mwanzo kuna miti fulani iko mbele aina ya midodoma.
Mm. Aina ya midodoma vile kama naiona. Mm.
Sasa hiyo program kipindi kile tulifanya na tulijitahidi ambao kwa wale ambao watakuwa mbele ya ile miti tuliwasainisha fomu kwa ajili ya kuweza kuitunza, kuimwagilia maji. Kuna baadhi ya watu walifanya vizuri kama ulivyosema ile miti aina ya midodoma, ukiangalia pale kuna sehemu pia pale maeneo mahakama ya wilaya pale pia ipo pia listawi kuja mbele kuna sehemu sehemu na sehemu.
Mm.
Na sasa hivi tutakapotengeneza miundombinu tutajitahidi kutengeneza kupanda ile miti ambayo ya kupendezesha mji wetu ili kusudi tuweze kuweka mji wetu salama kabisa na kuweka kuwa bora na safi.
Yeah.
Na bado tunaendelea kujifunza kwa wenzetu waliofanikiwa katika masuala ya usafi. Tunaenda kujifunza ili kusudi tujihakikishe na sisi tunafikia hatua ambayo ni nzuri zaidi.
Okay. Changamoto za usafi wa mazingira zinakuwa zinajitokeza. Mnashirikiana nao vipi kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi?
Asante ndugu mtangazaji. Ushirikiano wetu upo kwenye masuala ya ukaguzi na usimamizi kwenye eneo husika. Hawa maafisa waliopo serikali za mitaa wanasaidia katika kuwaelimisha hata wale wakazi wa eneo husika. Tunajua usimamizi wa mazingira ni pamoja na elimu. Kwa hiyo utoaji wa elimu kwa wakazi husika huwa unatusaidia sana katika kuhifadhi mazingira yetu. Pili ni katika kuchukua hatua, sababu sio mara zote maafisa tunaweza tukawafika kwenye kata pale inapotokea changamoto.
Mm.
Kwa hiyo wale wanatupa data za wanaita first hand information. Kwa hiyo inatusaidia katika kufanya ufuatiliaji.
Okay. Sawa, unataka kuongeza kitu Chiwinda hapo eh.
Kwa kuongezea hapo kwamba kama alivyosema afisa, hawa viongozi wa serikali za mitaa kuanzia ngazi za mitaa za kata wanatusaidia vitu vingi sana, hasa katika zile program zetu za usafi wa mazingira hizi za katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi tunakuwepo nao kwenye ukaguzi. Pia kuna baadhi ya maeneo kama sisi tunakuwa tuyafahamu, tunaelekezana kwenye kuyabaini, sehemu fulani kuna shida, sehemu fulani kuna shida, na tunachukua hatua. Na mimi nashukuru viongozi wanatupa ushirikiano na wenyewe pia, kwa sababu ukiangalia pia kwenye sheria ndogo imewapa pia mamlaka ya kuweza kusimamia usafi wa mazingira, hivyo tunashirikiana kwa pamoja na viongozi wanatupa ushirikiano, viongozi wa mitaa mpaka na waheshimiwa madiwani tunakuwepo nao wakati mwingine wanapokuwa na muda katika zoezi la usafi wa mazingira.
Okay.
Ni eneo gani korofi kwetu kwenye upande huu wa kimazingira? Ni eneo tu la uchafu wa mazingira ama kuna eneo lingine la kimazingira ambalo kwetu limekuwa bado ni tatizo kwa manispaa yetu ya Kahama?
Maeneo yapo mengi, sio tu usafi wa mazingira.
Mm. Mm.
Kuna swala moja pia ambalo ni changamoto hasa katika uchimbaji wa madini ujenzi.
Mm.
Uchimbaji wa madini ujenzi ni changamoto. Watu wanaenda kuchukua madini ujenzi sehemu ambayo aidha sio rasmi, hawajaruhusiwa, na hivyo wanasababisha uharibifu wa mazingira mkubwa sana.
Mm.
Na kimsingi hili swala limekuwa ni changamoto sana. Tunafahamu kwamba watu kweli lazima tujenge, lazima watu tujenge, lakini pia tujenge, lakini tuzingatie kwamba ni material tunatoa wapi.
Ndio.
Material tunatoa wapi, kama ni mchanga, kama ni molam, kama ni mawe, ni kokoto.
Mm.
Tuhakikishe tunatoa sehemu ambayo ni sahihi, ambayo mamlaka imetoa maelekezo bana, bidhaa fulani ikapatikana sehemu fulani.
Yeah.
Kwa mfano, hatuwezi kusema, nitakupa mfano mmoja ndugu mtangazaji, kwamba kama ni kubwa na kama inakuwa, huwezi kumwambia mtu akagongwa aje akaenda akachukua bidhaa labda ya Mola Muendele, kitu ambacho hakiwezekani, ndio.
Sana. Mm.
Lakini kutokana na jiografia yetu sisi kama wataalamu tunaangalia angalau kugawa hata kwa kanda fulani, walau maeneo haya yakachukue bidhaa fulani sehemu fulani, kulinganisha pia na umbali pamoja na ukaribu. Pia ukizingatia tu swala la usafi pamoja ni changamoto, pia bado kuna hii changamoto kama niliyosema ndugu mtangazaji. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanyia kazi na tumeshajitahidi kutenga maeneo ambayo hata kama sio ya mamlaka, maeneo, kwa mfano tutasema mfano maeneo ya Ndele tutatoa labda mola au mchanga mfano.
Mm. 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 Ndio.
Kwa wale watu wenye maeneo husika yenye hizo bidhaa watafuata utaratibu, watakuja halmashauri, wataandika barua, wataenda watakaguliwa, eneo lao litakuwa liko vizuri, watalipia bali mwisho wa siku wataenda pale madini, watachukua leseni ya uchimbaji madini ujenzi na watakuwa free kuendelea na biashara yao ambayo ya kuuza madini ujenzi.
Mm. Mm. Okay. Kwani mpaka sasa hivi kuna maeneo mangapi ambayo yametengwa na halmashauri ambayo yana deal ama yanahusika moja kwa moja na uchimbaji wa madini ujenzi?
Madini ujenzi maeneo yaliyotengwa, kwa mfano kata ya Ngogwa.
Mm.
Kata ya Ngogwa tunachukua mchanga, sawa?
Mm.
Katika kijiji cha Nyambula. Nyambula kutoka pale maeneo ya dampo kwa mbele mbele pale, hiyo ni Ngogwa ambapo tunachukua madini ya mchanga.
Mm.
Isagee Bukoba mchanga, Malenge Isagee kuna Molam, Kilago Iyenze mchanga. Hizo zote ni kata za manispaa Kahama ambapo tunatakiwa tuchukue mchanga.
Mm.
Nyandekwa tunatakiwa tuchukue molam pamoja na mchanga. Na Zongomela mwenda kulima tunachukua kokoto. Kwa maana ipi? Ukiangalia hizo kata nilizozitaja ni zile kata ambazo ziko kidogo pembezoni mwa mji.
Pembezoni mwa mji. Mm.
Na ukiangalia pale kuna kama kata 11, 12 za mjini ambazo hatujaziorodhesha pale.
Mm.
Kwa maana ipi? Kwa mfano ukiingia pale maeneo ya hii kata hapa Dodoma Zongomela, kuna uharibifu wa mazingira mkubwa sana, hasa uchimbaji wa mchanga.
Mm.
Kuna maeneo ambayo yamekwisha pima vingine viwanja, lakini ukifika sasa hivi unaweza kusema da, hii mbona hii hatari.
Mm.
Hivyo tunajitahidi kutenga maeneo ambayo kwa iwe ni rahisi pia hata kwenye mipango miji na mazingira kuweza kuweka sawa.
Oh,
Hivyo ni katika maeneo ambayo nilivyokueleza ndugu mtangazaji tuliyoyatenga kama mamlaka kwa maeneo ya uchimbaji wa madini ujenzi, ikiwa ni pamoja na kokoto, mawe, mchanga na molam.
Okay. Mm.